Wanawake, nimpe tu taarifa kwamba nature ya wanawake ilivyo, anaweza akavumilia muda mrefu hayo anayoyasema bila kuathirika kuliko wanaume walivyo. Kwa hiyo naomba ajenge hoja yake bila kudhalilisha jinsia nyingine. Lakini hata wakati wanazungumzia kuhusu kuhamisha watumishi, wengine wanakuta tayari wako kwenye ndoa zao, wanataka wahame wafuate wenzi wao, kwa ajenge hoja bila kuweka udhalilisho wowote ule.
Mheshimiwa Tabasamu, unapokea taarifa hii aliyosema Mheshimiwa Matiko sasa hivi?
Siipokei hiyo hoja yake, siipokei kabisa taarifa yake. Naomba linda muda wangu Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata wanaume wanaokuja katika maeneo yetu vijijini na wao wanakosa watu wa kuwaoa kwa sababu tu kwamba amekuja Masai pale au amekuja Mzaramu kule Usukumani, na huyo Mzaramu haruhusiwe kuoa Msukuma. Ndio haja yangu mimi, watumishi watabaki kuwepo. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, naona hizi taarifa zinakula muda wangu mwenyekiti.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Tabasamu, muda wako umekwisha na kuongeza dakika moja kwa ajili ya kuhitimisha hoja yako.
Asante mwenyekiti.
Kaa chini Mheshimiwa Bulaya.
Mwenyekiti, katika swala la watumishi, serikali imetoa watumishi 32,000, itaajiri watumishi 32,000. Ushauri wangu katika hawa watumishi 32,000 tunayo majiji yetu 7, wapewe 300 300, na hizi makao makuu ya wilaya tupewe 200 200. Huko ndio tutafanya upekuzi, tutawajua watu wetu, tutapata. Huu ndio utaifa. Habari ya kuingia online alafu wanaenda kuajiriwa watu wa mkoa mmoja hatukubali. Asanteni sana kwa mchango huo. Naomba kuunga mkono hoja yangu.
Asante, asante sana Mheshimiwa Tabasamu Mwagao. Nilimwita Mheshimiwa Dorothy Kigae, wakati huo Mheshimiwa Sasha Mafue anajiandaa.
Asante sana mwenyekiti, nami kwa kuniona niweze kuchangia baadhi ya masuala ya utumishi na utawala bora. Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kunisimamisha mimi hapa pamoja na wabunge wenzangu tukiwa salama. Lakini napenda nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wangu Mama Samia Suluhu kwa kazi nzuri ambayo anaifanya, na hata sasa naamini kabisa huko aliko anatufanyia kazi na anatutendea haki kabisa wa Tanzania. Nimshukuru sana kwa niaba ya wananchi wangu wa jimbo la Temeke kwa madarasa tuliyopata, madarasa mengi sana, na ukizingatia kwamba Temeke tunazaliana sana, lakini ameweza kutupa madarasa mengi ambayo sasa mabinti pamoja na wavulana hakuna second selection, wote tumekwenda form 1 kwa pamoja. Hivyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini nimeweza kupata zahanati kila kata na nimebakiza kata mbili ambazo ninaamini kata hizi kwa bajeti inayokuja nitapata. Lakini vifaa ambavyo vimekwenda katika hospitali zetu kweli ni vifaa vya maana sana, na sasa tunaringa sana Temeke kwa jinsi ambavyo tunapata tiba za uaminifu kabisa. Lakini nimshukuru sana Rais kwa jinsi ambavyo amewapa uwezo Wizara hii ya Utumishi na Utawala Bora, mdogo wangu Jenista pamoja na mdogo wangu Deo, kwa kweli kazi mnaifanya na tunashukuru sana kwa jinsi ambavyo kazi mnayoifanya, hakika hata sisi tunajivunia nyinyi kuwa hapo. Lakini niweze kwenda tu moja kwa moja hasa kwenye jimbo langu la Temeke, hasa wafanyakazi wa bandari. Wafanyakazi wetu wa bandari kipindi kile wengi mliweza kuwasimamisha sababu ya darasa la saba, wengine walikuwa na wamegushi vitu vingine, lakini ninasema kwamba mliwapa namna ya kuweza kujifunza au kujiendeleza ili waweze kuajiriwa tena. Lakini wako baadhi ambao tayari kwa kweli nawashukuru sana waliweza kujiendeleza na wakaweza kuajiriwa upya. Lakini ninalo tatizo moja la hao wengine ambao hawakuweza kwenda kujiendeleza, na sababu kubwa tunapoongea nao wanasema kwamba pesa ambazo walitamani mngekuwa mmewalipa kipindi kile walichoachishwa kazi wangeweza labda kuzitumia kujiendeleza, lakini mpaka sasa fedha zao hazijalipwa wala hawajui lini watalipwa fedha hizo, kwa sababu wametumikia bandari muda mrefu sana, lakini bado hawajalipwa fedha hizi. Na walitamani wao wenyewe kwamba kama kweli basi walikosea na hawakuweza kujiendeleza wao wenyewe, wanaomba sana basi wapate hata mafao yao waweze kuondoka ndani ya mji waliokaa, hasa kule Temeke, kwamba wakati mwingine wanaomba hata kuajiriwa mahali pengine, lakini umri umewatupa mkono, hawawezi kuajiriwa tena. Kwa hiyo niombe sana wizara hii iwaangalie hawa watumishi wa bandari ambao ni wako kama 196 hivi kama sikosei namba yao, Niombe sana muangalie upya na kuangalia kwamba waweze kupewa fedha zao ili waweze kuondoka ndani ya miji hii na kurudi vijijini kwao kuendelea na maisha mengine. Kwa hiyo niombe sana kwamba nadhani wafanyakazi hao wameshatufuata mara nyingi, hata mdogo wangu Jenista ameweza kuongea na baadhi na akaweza kuliangalia hili jambo, na ninaamini sasa kwa kusema kwangu na wao watasikia, kwa kweli mtawatendea haki ili waweze kurudi makwao. Lakini lingine niombe, bado niko bandari, wako madereva ambao wanaendesha magari yale makubwa, na si madereva tu wa yale magari makubwa, lakini ninaamini hata madereva hao ambao wanatuendesha labda wanaweza wakawa wanaendesha hata nyinyi viongozi wangu mlioko hapo, mishahara yao wanalalamika sana kuhusiana na fedha za mishahara. Mishahara yao ni midogo sana kiasi kwamba hata leo unapompa dereva gari lile V8 kwa thamani yake na kumwendesha labda waziri Jenista kutunza aweze kufika salama mahali anapokwenda kufanya kazi, hakika anakuwa amebeba mzigo mzito sana. Kwanza gari ilivyo na thamani, lakini pia utu wa mheshimiwa waziri. Kwa hiyo niombe sana muangalie upya mishahara yao, tuone kwamba kazi wanaoifanya ilingane kidogo na mshahara wao wanaopata. Lakini nimekuwa sio mkaaji sana wa kwenye vijiwe, lakini nimependa sana wakati wote kuwa ndani ya vijiwe vya wale madereva wa malori kule bandari. Madereva wetu wa malori inawezekana ni malori ya serikali, lakini pia ni malori ya wafanyabiashara binafsi. Lakini mara nyingi nakuwa ninapita katika vijiwe vile, nakaa naongea nao, na wale madereva kwa kweli wanalalamika. Wao wanasema unampa gari ambalo labda ni Scania la thamani kubwa sana, ameweka mzigo wa thamani kubwa sana, anaondoka nao hapa Tanzania kwenda nao labda Rwanda, Burundi, lakini mshahara wanaopokea ni mshahara mdogo sana, ambao utaona mara nyingi malori yetu yanakaa njiani, yanapaki njiani kwa sababu fedha uliyompa aweze kuacha nyumbani, lakini pia hiyo hiyo fedha aweze kujikimu yeye mwenyewe. Kwa hiyo unaona wengi wanalala ndani ya magari yao katika vituo fulani fulani, baadhi ya vituo. Kwa hiyo niombe pia muangalie, labda mtengeneze namna ya kuweza kuwafikia wale wenye magari makubwa, wafanyabiashara wakubwa wenye magari yao hayo, ili muone mtawasaidiaje hawa, kwa sababu huu ndio utawala bora ambao mama anataka, na hawa madereva nao ni wafanyakazi, na ndio utawala bora unahitajika, waone na wao wako katika utawala bora unaoelekezwa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo naamini mnasikia na mtawafanyia hii kazi, muweze kukaa na wale waajiri wao tuone wanafanyiwa nini. Lakini pia niseme kuhusiana na walimu. Walimu wetu pia ni waajiriwa na wao pia wanatamani kuwa katika utawala bora. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo ameweza kujenga madarasa mengi sana nchi nzima, lakini tumejenga madarasa, walimu wetu wanapotoka madarasani kufundisha wanakosa ofisi za kuweza kukaa. Ofisi zao wanaweza kutumia labda darasa ndio wakafanya ofisi, na mahitaji yao ni madawati yale ya shule ndio wanafanya meza zao. Niombe sasa, hii najua inakwenda kwake Waziri wa Elimu, lakini nilikuwa naanzia hapo kwa sababu ya utawala bora. Nione kwamba sasa walimu hawa wapate namna ya kukaa vizuri, ili wanapotoka madarasani basi wanapokuja kusahihisha madaftari yale wakae mahali salama, na tuone kwamba hakika wanafunzi wetu ambao tumewawekea madarasa nao wanahudumiwa vizuri. Pia
Asante sana Mheshimiwa.
kengele ya pili.
Ni kengele ya pili Mheshimiwa.
Asante sana, naunga mkono hoja.
Asante sana. Nilimwita Mheshimiwa Saashisha Mafuwe. Ninaomba wafuatao wajiandae: Mheshimiwa Samuel Hhayuma, Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso na Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye hoja hii. Na kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uzima, lakini nianze kwa kumpongeza pia Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanyia taifa hili. Tumeshuhudia miradi kemkemu imeingia ndani ya wilaya Hai, lakini na nchi nzima. Lakini kubwa ni hili la filamu ya Royal Tour ambayo imefanyika. Uzinduzi huu kule kwetu Hai tayari tumeshaanza kuona matunda.
Watalii wameongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi hii. Lakini pia nipongeze Mheshimiwa Waziri dada yangu Jenista Mhagama na naibu waziri kwa kazi nzuri wanaoifanya, pamoja na katibu mkuu Dr. Ndumbaro na watumishi wote kwa ujumla. Na Mheshimiwa Waziri, kule Hai wanakuita wewe ni mtu bingwa sana. Na wanakuita mtu bingwa kwa sababu pale Hai Rundugai tulikuwa na chuo kilijengwa cha ufundi miaka 11 kikatelekezwa pale. Nilipokuja kwako nikakuomba, umetuletea fedha, kile chuo cha Rundugai kinajengwa sasa hivi. Lakini we ni mtu bingwa kwa sababu kata ya Bondeni kulikuwa hakuna kituo cha afya, lakini kulikuwa hakuna zahanati. Kupitia TASAF umetuletea fedha pale, tunaenda kujenga zahanati pamoja na vifaa tiba. Na kushukuru sana. Hizi ni sambamba na kushukuru mkurugenzi wetu wa TASAF kwa kazi nzuri. Kwa kweli kwenye eneo la miradi, mimi ni mjumbe wa kamati ya usemi. Tumetembelea Zanzibar, tumetembelea Tanzania bara huku. Tumeona ufanisi value for money kwenye miradi. Nazungumza kwenye eneo la miradi, sijazungumza kwenye ile ruzuku wanaotoa kwa wananchi. Kwenye eneo la miradi kwa kweli wanafanya vizuri sana. Na kama kuna eneo la kwenda kujifunza, TAMISEMI wanatakiwa waende wajifunze hapa kuona namna ambavyo miradi hii imekuwa sahihi. Hayo makofi unayoyasikia ni ya ujumbe wenzangu wa usemi. Tumeona miradi inavyotekelezwa vizuri na TASAF. Na nianze kwa kazi kubwa ambayo tarehe Mei Mosi watumishi wa umma nchini wanategemea kusikia jambo moja tu, ongezeko la mishahara. Niombe sana sana, ninafahamu hii ni ahadi ya Mheshimiwa Rais mwenyewe, lakini na wewe waziri mfanye mfanyavyo. Mei Mosi hii watumishi waongezewe mishahara pamoja na kupandisha kima cha chini. Na sababu za kuwaongezea mishahara, wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo niombe sana hilo kwa kweli, mwaka huu tujitahidi ili kazi iweze kufanyika. Lingine ningependa kushauri kuhusu muundo wa utumishi wa umma wa mwaka 2002. Mimi nadhani kuna haja ya kufanya marekebisho kwenye maeneo kadhaa. Moja ya eneo hili ni zile sifa zinazomtaka mtumishi kupandishwa cheo. Wapo watumishi ambao kwenye kada tofauti wanatakiwa waende shuleni wakasome na wafaulu ndipo wapandishwe cheo, wakati kuna kada nyingine hicho kitu hakipo. Naomba nitoe mfano kwenye kada ya maafisa tarafa na maafisa tawala. Nafahamu zipo na kada nyingine. Ukienda kwenye ule muundo wa utumishi wa mwaka 2002, sifa za kumpandisha afisa tawala kutoka daraja la kwanza kuwa mwandamizi, moja ya sifa inayotakiwa, anatakiwa akafanye mtihani wa qualify examination test. Ili na ukisoma kwenye kanuni hii nasema sio tu kufanya mtihani, anafanya mtihani alafu afaulu ndio apandishwe daraja. Sasa jambo hili kwanza linaleta tofauti kwenye utumishi wa umma. Kuna kada nyingine hazifanyi, kuna kada nyingine zinafanya. Lakini pia hebu tupime umuhimu wa mitihani hii. Mimi nimefanya huu wa maafisa tawala. Unaenda pale umetoka kazini. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili linawasumbua sana watumishi wa kada zile. Kwanza serikali yenyewe haiwalipii. Kupata hicho kibali cha kwenda kufanya mitihani hii ni changamoto kubwa. Kwa hiyo mtu anaacha kupanda daraja tu kwa sababu hakuruhusiwa kwenda, lakini hana hela ya kwenda kulipia mitihani ile. Pamoja na kulipia na kujitahidi kufanya hivyo, akienda darasani mtu huyu anaenda kusoma vitu vingine tofauti. Mtu amesoma digrii ya kwanza, digrii ya pili, alafu unampeleka katikati ya utumishi wake, ameshakaa zaidi ya miaka 5 huko mtaani, aende akafanye mitihani ambayo ni administrative law. Anatakiwa kwenda kumeza madude pale, ajibu kwenye mtihani na afaulu. Lakini lina embarrass sana watumishi. Mtumishi anaomba ruhusa kwa mkuu wake wa mkoa, anaaga kwamba anaenda kusoma. Anafika kule bahati mbaya anafeli. Akirudi huku mtaani hapakaliki. Wewe fikiria afisa tarafa anaenda kwenye mtihani huo, anaaga, kata zote zinajua ameenda, boss kaenda kwenye mtihani. Anaenda kule anakwama. Anarudije kufanya kazi? Mimi naomba kama ni muhimu sana basi kile kipengele cha kufaulu kifutwe, waende wafanye kama refreshers course, lakini kusiwe na kigezo kwamba lazima afaulu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nihamie kwenye eneo lingine kuhusu madeni ya watumishi. Ni kweli serikali inalipa, lakini bado watumishi wanadai. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, wewe ulikuja kule Hai uliona wale wamama wanatulilia na kila siku wanatuma jumbe, wanapiga simu. Wamelipwa kiwango kidogo sana bado. Mimi niombe ifike mahali madeni ya watumishi hawa muyamalize.
Fanyeni kazi hii muhakikishe tunamalizana. Sio jambo zuri, mtu ameshatutumikia vizuri, amemaliza utumishi wake wa umma, bado tunaendelea kumsumbua na madeni. Ni sambamba na posho zao za kustaafu, pesa yao ya kustaafu, wanazungushwa mno kudaiwa hapo. Bahati nzuri na spika naye amekuwa akilipigia kelele hili. Mtu anakuwa kwenye utumishi wa umma, tumefanya data cleaning, serikali imetumia fedha nyingi kufanya data cleaning, kwa hiyo tunaamini taarifa za watumishi ziko safi. Sasa anapostaafu unaenda kumdai taarifa zipi tena wakati unazo wewe? Na tayari tuna mifumo ambayo inachukua taarifa zao. Mwenyekiti, naomba hili na lenyewe tulishughulikie. Lakini pia mafunzo elekezi kwenye kanuni za kudumu za utumishi wa umma za mwaka 2009 zinazungumza mtumishi kabla hajaingia kazini apewe mafunzo elekezi. Mimi niombe serikali itenge fedha ya kutosha kwenye eneo hili na kazi hii wapewe chuo cha utumishi wa umma. Tunaenda kuwalaumu watumishi kwa sababu hatukuwafundisha vizuri na ni kinyume na sheria. Ili mtumishi aajiriwe, tuhakikishe lazima aende apate mafunzo ili aingie kazini akijua ni jambo gani anaenda kulifanya. Na hili ni pamoja na viongozi wote, hata wa viongozi wa kuteuliwa. Ni muhimu sana wakapata haya ili kuepuka mambo ambayo hayafai ya kinidhamu yanayoendelea kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumze pia kuhusu IGA. Mimi niwapongeze sana IGA. Tulienda kutembelea pale tukaona vijana wa Kitanzania wamekuchukuliwa kutoka nchi mbalimbali walikokuwa wanasomwa, wamekusanywa pale, na wale ambao bado wako mashuleni wanakuja kufanya mafunzo kwa vitendo pale. Kwa kweli hili jambo la kizalendo tunawapongeza sana. Lakini bado naendelea kuwasisitiza mifumo hii iunganishwe, iseme, izungumze. Leo hii ukienda hapo Dodoma, ukienda kulipia kiwanja chako utakaa hapo masaa mawili matatu, na wakati mwingine unaambiwa mtandao umeshuka, mtandao sijui umefanya vitu gani. Hii sio sawa, watafute backup ya kudumu. Tumesema kwenye kamati, lakini narudia humu tena kwamba hii mifumo tunayoitengeneza tuwe na backup ya hakika. Serikali inapoteza pesa nyingi, lakini tunasumbua wananchi. Wewe mwenyewe ukienda hapo Dodoma sasa hivi halmashauri utakuta foleni ya kutosha pale. Jambo hili halifai, serikali inakosa pesa kwa sababu ya kukosa backup, na hili kukosa kana kwa backup inatoa mianya ya watu kuweza kucheza na hii mifumo na kutumia pesa za serikali. Mfano mfumo wa GoTHOMIS, ukienda kule umeme ukizimika hawana backup ya kuweza.
Asante Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niunge mkono hoja.
Asante sana. Nilimwita Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso, wakati huo Mheshimiwa Tadayo na Mheshimiwa Chayo wanajiandaa. Mheshimiwa Hhayuma na Mheshimiwa Tadayo wanajiandaa.
Na kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye hoja iliyoko mbele yetu. Nianze mchango wangu katika kipengele cha kwanza kuhusiana na watumishi wa umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli usiopingika kwamba watumishi wa umma ndo injini ya nchi. Kama ambavyo tunatambua umuhimu wa injini katika magari yetu, vivyo hivyo watumishi wa umma ni muhimu katika nchi hii kwa sababu wao ndo wapanga mambo yote na watekelezaji wa mambo yote hapa nchini. Na bila wao hakuna mafanikio yote ambayo sisi wanasiasa kwa namna moja ama nyingine tunaweza kujivunia nayo. Hivyo basi hawa watumishi wa umma wanatakiwa kwa umuhimu huo kujengewa mazingira yote muhimu na rafiki ya kuhakikisha kwamba wanapofanya kazi zao wanafanya kazi katika mazingira ambayo yanaleta matokeo tunayoyatarajia sisi wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni pamoja na watumishi wa umma wote ambao wana qualify kupandishwa madaraja na vyeo. Serikali haina budi kuhakikisha watumishi hawa kwa wakati madaraja yao na vyeo vyao vinapandishwa. Tumesikia kupitia taarifa ya waziri amesema kati ya Julai 2021 na Machi 2022 watumishi 190,781 walipandishwa vyeo na madaraja, lakini hata hajatuambia kati ya mahitaji mangapi. Huwezi tu kusema umepandisha hawa, lakini hamjatuambia ni wangapi wana qualify kupandishwa madaraja. Sasa ni vema sana waziri ukatuambia wanao qualify ni wangapi, kwa awamu hii mmepandisha wangapi. Kwa hiyo tusijifiche kwa kutoa hizi takwimu tu zikaonekana ni nyingi, kumbe uhitaji ni mkubwa sana huko kwa watumishi ambao wanapaswa kupandishwa vyeo na madaraja. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, uhaba wa watumishi wa umma kama ambavyo nimeanza kwa kuelezea umuhimu. Kama kuna uhaba wa watumishi wa umma, automatic ufanisi wa mambo katika nchi hii hawezi kwenda. Nianze kwa kusema mahitaji halisi ya watumishi wa umma hapa nchini ni 1,232,089, lakini waliopo mpaka sasa Takwimu zinaonyesha ni 679,995. Kuna upungufu wa 558,134. Sasa tuna upungufu wa 100,000, 558,000 plus, lakini ajira zilizotangazwa juzi ni 32,000 katika kada zote. Sasa tuone tu kwamba bado tuna uhitaji mkubwa sana wa watumishi wa umma. Swali linakuja, hivi ni kwa nini? Ni kwamba labda hatuna watumishi ambao ni qualify, lakini si kweli. Kwa mujibu wa taarifa ya TCU, wanaohitimu vyuo vikuu, nina takwimu hapa ya miaka mitatu, 2018. Hiyo ni vyuo vikuu tu, sijachukua takwimu za vyuo vya kati. Vyuo vikuu wanaomaliza na kuingia kwenye soko la ajira ni 49,154 kwa mwaka 2018, mwaka 2019 ni 51,000, mwaka 2020 ni 48,000. Manake kama tuna upungufu, ukitaka kusema hatuna wanao qualify sio kweli, kwa sababu ripoti ya TCU, tafiti za TCU itakuonyesha ndivyo sivyo. Na manake kwa miaka mitatu tunazalisha wahitimu 148,853. Na katika hao 148,853 wenye degree ya kwanza ndio wengi zaidi, ambao kwa mwaka 2020 tu tunatoa walio na degree ya kwanza 34,168. Hasa katika hao 1468 ambao wanaongoza ni wale waliosoma degree ya kwanza ya education, ambao kwa mwaka 2020 tu tumewatoa wahitimu 14,644 wa degree tu ya kwanza ya education. Alafu ajira tulizozitangaza kwenye specific elimu kwa maana ya walimu wa sekondari na msingi ni 9,800 out of tunaowazalisha kwenye first degree ya education 14,664. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli kwamba bado mahitaji ya watumishi wa umma, bado mahitaji ya ajira na upungufu uliopo ni lazima vioanishwe ili tuone kwamba tunapunguza upungufu uliopo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hili swala la ajira linakuwa kama zimamoto. Hivi kwa nini serikali haina mpango maalum kwamba katika mwaka mmoja wa fedha inakuwepo kabisa, tuna mpango katika mwaka mmoja wa fedha ni lazima tuajiri kiasi fulani? Inabaki ni utashi. Utashi wa awamu hiyo inasema nini?
Taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani katika hili kabla sijapata muda wa kujibu baadaye, nafikiri nilitolee taarifa kwamba serikali haiajiri kwa utashi. Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge lako tukufu ndio linalotupitishia bajeti hapa kila mwaka, na katika kila bajeti ya mwaka tumekuwa tunasema tunaajiri idadi gani ya watumishi. Bajeti ya mwaka 2021 2022 ndio ajira hizi ambazo tutakamilisha na nyingine 32,000 ambazo tunazitoa na tumeshazitangaza, kati ya ajira 44,000 plus zilikuwa zote kwenye bajeti na kamati ya usemi nadhani wao wanajua. Na mwaka huu wa fedha unaokuja 2022 2023 tumeweka, nimesoma hapa kwenye bajeti, tumeweka bajeti ya watumishi 30,000. Kwa hiyo naomba niseme hatuajiri kwa utashi ama mtu anaamka tu, hapana. Kwa hiyo tusipotoshe, serikali inaajiri na kuna vigezo ambavyo vinafikia idadi hizo ambazo za watumishi tunaotakiwa kuajiri. Katika hilo naomba niliweke sawa.
Asante kwa taarifa Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Pareso, unapokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, siipokei hiyo taarifa. Hakuna ambaye hafahamu nchi hii awamu ya tano ajira zilizotolewa ni kidogo, na wakati mwingine zilikuwa hazipo kabisa. Huo ndio ukweli. Alafu tuliondoa watumishi hewa wengi, alafu hatukuajiri. Nani ambaye hajui? Tunamshukuru leo Rais Samia, angalau hizi japo ni chache, lakini zimetoka na wananchi wanaziona na wamezisikia. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo taarifa siipokei, ukweli utabaki hivyo kama ulivyo. Ninachotaka kushauri, lazima kuwepo na mpango kwamba serikali kila mwaka ni lazima, kwa sababu unaangalia tunao nani wahitimu tunaotoa kwenye vyuo vikuu ni wengi, hao mwisho wa siku wanaenda.
Kwa hiyo tuna wahitimu tunaowatoa, kuna wanaostaafu, lakini hatuajiri, tunasubiri tu, tunaangalia, hatuna mpango, hatuna utaratibu, hatuna chochote, tunasubiri tufanye hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nilindie muda wangu. Mawaziri wana nafasi ya kujibu. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Pareso, hebu keti kwanza. Mheshimiwa Naibu Waziri, hebu keti kwanza. Mheshimiwa Pareso, hili bunge linakutana kila mwaka kujadili bajeti, linapitisha. Ndio hoja ya waziri pale. Kwa hiyo unapoenda kuajiri, ili uajiri lazima ucreate nafasi iwepo, iwe wazi, utafute bajeti, utafute fedha, ndio unatangaza. Kwa hiyo hoja aliyoitoa Mheshimiwa Waziri tulidhani pengine imeeleweka vizuri. Kwa hiyo ninakuruhusu kuendelea kuzungumza, lakini take into consideration hilo, la sivyo nitatumia mamlaka kiti changu.
no, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi hiyo taarifa sipokei, na huo ndo mchango wangu na hayo ndo maoni yangu. Mawaziri watapata nafasi watushawishi katika hayo.
Taarifa mwenyekiti.
Naomba niendelee kuchangia Mheshimiwa Mwenyekiti, na muda wangu ulindwe.
Mheshimiwa mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Nolo, nimekuona taarifa.
Taarifa mwenyekiti. Mheshimiwa mwenyekiti, nataka nimpe tu taarifa mzungumzaji kwamba kuajiri sio kwamba ni jambo la kila wakati unalifanya. Inategemeana na national wages. Kwa hiyo kadhani kama serikali inabana isiajiri. Kwa hiyo kuajiri inategemeana na GDP, kuna percentage yake. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba serikali itake kuajiri, zipo economics ambazo zinafanya kwamba na kuajiri uende kwa staili hiyo.
Endelea Mheshimiwa Pareso, ukumbuke muda wako unakaribia kuisha, kwa hiyo uanze kuwind up.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu muda wangu ulindwe.
Unapokea taarifa?
Ndo hicho nachotaka kusema kwamba hata anachoeleza Mheshimiwa Nolo, haya yanayosemwa yawepo kwenye mipango na watu wajue kwamba wage bill ni kiasi gani, according to wage bill tunaweza kuajiri kiasi gani. Huo ndio ukweli na ndio ndicho ambacho tunatamani kukisikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikizungumzia swala la utawala bora. Utawala bora ni pamoja na kuhakikisha sheria, kanuni, mifumo na taratibu inafuatwa. Katika nchi hii Watanzania wengi wapo wamekuwa clustered kwenye vijiji. Na katika vijiji kuna taratibu ya kuendesha mikutano mikuu ya vijiji na kufanya maamuzi ya miradi mbalimbali ya maendeleo, ya mapato na matumizi na kila kitu. Kumeibuka utamaduni, mikutano mikuu kwa mujibu wa sheria kusoma mapato na matumizi haifanyiki. Mipango mbalimbali ya miradi maendeleo katika vijiji haifanyiki. Huo ndio utawala bora, ndio ambao tunapaswa kuusimamia na wananchi wakauelewa. Leo nchi hii kuna baadhi ya watendaji wa kata na vijiji na wenye viti wa kijiji, baadhi sio wote, wanageuka miungu watu kwenye maeneo yao, wananchi hawawezi kuwahoji. Watendaji wa kijiji baadhi leo wanafanya majukumu ya kutengenezea watu tuhuma. Wao ni polisi wanakamata, wao ni mahakama wanahukumu, wao wanapokea faini, yani wao ndo final kwenye vijiji na kata zao. Hii haiwezi kukubalika, huu sio utawala bora. Ni lazima serikali mkomeshe huu utamaduni unaotaka kujengeka. Nimeona jana kwenye mitandao ya kijamii mwananchi mmoja amekatwa panga kwa sababu alikuwa anahoji mapato na matumizi kwenye mkutano mkuu wa kijiji. Sasa ni haki ya mwananchi, ni lazima hao watu wajue kwamba mabosi wao ni wananchi wa Tanzania. Wanaoweza kuwahoji as long hamprovoke, havunji sheria, ana wajibu wa kuhoji mapato na matumizi, na wale wenye mamlaka kwenye vijiji lazima waitishe mikutano kwa mujibu wa taratibu. Tunaomba hili lisimamiwe kwa dhati kabisa ili wananchi wafurahie kuwa Watanzania. Asante sana Mheshimiwa.
Asante. Asante sana. Nilimwita Mheshimiwa Samuel Adai Hhayuma, Mheshimiwa Joseph Arania Tadayo, wakati huo Mheshimiwa Salma Kikwete na Mheshimiwa Livingstone Lusinde wanajiandaa.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Mimi nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayofanya, lakini hasa kwa kuangalia maslahi ya watumishi na kwa kumteua Mheshimiwa Waziri kwenye nafasi ya kuangalia watumishi wa nchi hii. Watanzania wana imani naye, watumishi wana imani naye, na uthibitisho ni jinsi alivyopigiwa makofi hapa ndani wakati anaenda kusoma hotuba yake ya bajeti jana. Lakini niwapongeze na wasaidizi wake, naibu waziri na watumishi wengine wizarani kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya.
Lakini tupongeze sana serikali yetu kwa kutoa ajira ya watumishi 32,000. Hii inaenda kupunguza upungufu wa watumishi kwenye maeneo yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Tabasamu aliongelea kidogo jambo la mazingira magumu ya watumishi kwenye baadhi ya maeneo yetu. Tuna maeneo nchi hii ukimpeleka mtumishi hakuna nyumba hata za kupanga, acha zile ambazo zimejengwa kwa ajili ya watumishi. Ninachoiomba serikali yangu, maeneo kama hayo watumishi hao wapewe posho ya mazingira magumu, ili watumishi hao waweze kubaki kwenye maeneo hayo, ili waone tofauti na wale ambao wako mijini. Wakipewa fedha kwa kuangalia mazingira magumu wanayoishi, watumishi hao watabaki kwenye mazingira hayo. Kuwe na tofauti kati ya wanaokaa mjini na wale ambao wanaenda kwenye mazingira hata nyumba za kupanga hakuna. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye utumishi wa umma kumekuwa na changamoto mtumishi anavyoenda kusoma. Kwanza, serikali haisomeshi watumishi wengi kwa sababu ya kibajeti, lakini watumishi hao wanajilipia ada wenyewe. Akisharudi kwenye eneo lake la kazi, ile elimu yake aliyopata kutambuliwa kwa wakati inachukua muda mrefu sana. Lakini wengine utakuta mtu alikuwa na nafasi aidha mkuu wa idara au yawezekana ni mwalimu mkuu, akirudi kazini nafasi yake hiyo imeshachukuliwa na mtu mwingine. Yeye atakaa bench na wala hakuna consideration kwamba huyu amesoma. Ile elimu aliyopata badala ya kuitumia anakaa miaka mitatu yuko bench au yuko frustrated. Sasa hatutumii watumishi wetu vizuri. Naomba eneo hili tuliangalie vizuri. Lakini imeongelewa sana suala la mafunzo kazini. Kumekuwa na utamaduni tu kwamba walioko ngazi za juu kila siku wanatoa maelekezo. Sasa badala ya kuwa tuwe na utaratibu wa kutoa tu maelekezo, hasa sekta ya elimu, tuwe na utaratibu wa kukaa na hao watumishi kufanya mafunzo kazini, namna ya kuboresha utendaji wao. Sio lazima mafunzo haya yawe ya gharama kubwa, lakini akatengenezwa mfumo wa angalau hata kwenye ngazi ya kata, kila mwaka wanakuwa na mafunzo ya namna gani wanaweza wakaboresha utendaji wao wa kazi, ili kuwapa motisha watumishi hao kwamba wao wanafanya kazi lakini tunawaangalia. Lakini lingine, watumishi wetu wanaoelekea kustaafu, unakuja mtumishi amepandishwa daraja, mshahara wake haanzi kulipwa kwa wakati ule ambao wa daraja husika. Mtumishi huyo anastaafu, tofauti ile haijawahi kulipwa, anaanza kudai sasa mafao yake, mafao yamepunjwa sana. Mtumishi huyo atahangaika, atazunguka kote ili kupata haki yake, inakuwa ni usumbufu mkubwa, na sisi wabunge tunapata changamoto kubwa sana kwenye eneo hilo. Naomba tuangalie, tutengeneze mifumo ambayo inaweza kujua mtumishi huyu baada ya muda fulani atastaafu, taratibu zake zote ziandaliwe, anapostaafu mishahara yake yote hiyo imewekwa sawa sawa. Lakini kumekuwa pia na changamoto ya kuwalipa mafao yao kwa wakati. Mtu amezoea kupokea mshahara labda tuseme 500,000 kwa mwezi, anastaafu mwezi wa kwanza hamna kitu, wa pili hamna kitu, wa tatu hamna kitu. Tunawatesa watumishi wetu wanaostaafu. Hili eneo tuliangalia kwa umakini, tunawatesa watumishi wetu. Lakini hata malipo yale ya kila mwezi baada ya kustaafu hayaanzi kwa wakati. Hili eneo tuliangalie kwa umakini mkubwa. Na tunao watumishi ambao wamestaafu siku za nyuma, posho wanazolipwa au mafao yao ni madogo mno, na kazi walizofanya ni sawasawa na watumishi ambao wanastaafu siku za karibuni. Tuwaangalie, kwa sababu fedha tunazowapa haziwasaidii kitu chochote kwa hali ya maisha iliyopo sasa. Wale wastaafu wetu ambao wamestaafu siku za nyuma, tuwaangalie namna ya kuwaboreshea mafao yao na wao waweze kuishi kama watu waliotumikia nchi yao kwa uaminifu mkubwa. Lakini kumekuwa na swala hili la uhakiki wa wastaafu. Uhakiki huu utakuwa unafanyika mara nyingi makao makuu ya mkoa ambako ni mbali. Mtu kwenda kuhakikiwa anaingia gharama kubwa.
Malipo yenyewe anayolipwa ni kidogo. Tunawatesa wastaafu wetu, wengine wameshaanza kuwa wazee. Tuwasaidie kwenda kuwahakiki maeneo karibu na wanakoishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi baada ya kusema haya niendelee kupongeza watumishi wa Tanzania, wanayo matumaini makubwa. Naamini waziri, wakati wa Mei Mosi watumishi watacheka. Asante sana, naunga mkono hoja.
Asante. Nilimwita Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kupata nafasi ya kuchangia hotuba hii ya bajeti ya wizara ambayo mimi nasema ni wizara nyeti sana. Toka tumeanza kuchangia jana mpaka leo imetolewa michango mingi yenye umahiri na weledi mkubwa sana, hasa kwa upande wa masuala ya utumishi. Na katika michango hiyo pamoja na hotuba ya Mheshimiwa Waziri tumebaini jinsi ambavyo kazi kubwa imefanyika katika kurekebisha swala zima la utumishi wa umma na kuwajengea watumishi mazingira mazuri ya kazi na matumaini ya kuendelea kufanya kazi katika mazingira mazuri. Kwa katika hili nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yake, kazi waliofanya ni kubwa, Watanzania wameiona. Lakini kipekee kabisa nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa sababu wizara hii iko chini ya ofisi yake. Kwa hiyo haya yote yaliyofanyika yanamreflect yeye mwenyewe jinsi ambavyo amekuwa mtu wa kujali na jinsi ambavyo amekuwa mtu mwenye nia ya kuifikisha nchi yetu mahali pazuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nichangie tu upande wa utawala bora kwa sababu ni jambo ambalo ni cross cutting, linakwenda kila wizara. Hawa watumishi tunaowazungumzia popote pale walipo wana wajibu wa kutumika kwa kuzingatia misingi ya utawala bora, na hakuna taasisi wala idara yoyote ambayo inaweza ikafanya kazi nje ya mfumo wa utawala bora. Katika hili Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nitambue jinsi ambavyo tumefanya vizuri na si kwa viwango vyetu sisi. Tumesoma kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri kwamba tumepanda ngazi katika kiwango cha Corruption Perception Index na hata kwenye na Rule of Law Index tumepanda. Sasa tathmini hizi ambazo zinafanywa na mashirika ya kimataifa, yani hakuna namna ya kusema kuna mtu amejipendelea hapo, zimefanyika kwa viwango vya kitaaluma na kitaalam. Kwa hiyo tunastahili kuipongeza serikali kwa hilo na pia sisi wenyewe kujivunia kwamba tunakwenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, utawala bora katika nchi ambayo ina katiba iliyoandikwa, written constitution, unaanzia na kuishia kwenye utawala wa sheria. Yaani utawala wa sheria, utawala ambao kila mtu ikiwa ni pamoja na dola yenyewe inapaswa kutenda kazi zake kwa mujibu wa sheria na kwa kutii sheria. Hakuna aliye juu ya sheria. Na tunapozungumzia sheria, si kila sheria ni sheria kwamba hata zile za wakati wa Idi Amin anaamka kule kwake anasema leo weka watu wao kwenye kalandinga tukawatupe baharini, nayo ni sheria. Hapana. Sheria inayozungumziwa katika utawala wa sheria ni ile sheria ambayo imetungwa na chombo halali kama sheria zetu ambazo zinatungwa na bunge hili, na imetungwa kwa mfumo wa uwazi ambao unashirikisha hata wadau, kupata maoni ya wadau na kadhalika. Ni mfumo ambao ni shirikishi na ni sheria ambayo inaweza kutumika kwa ajili na dhidi ya mtu yeyote yule, hata dola yenyewe kama ambavyo nimekuwa nikizungumza. Na pia ni sheria ambazo zinaendana na misingi ya haki za binadamu, ile ya misingi ya kimataifa. Na katika hili bado tumefanya vizuri. Kwa nini nasema tumefanya vizuri? Mwaka 1984 Bill of Rights, ule mkataba wa haki za binadamu uliingizwa katika katiba yetu. Baada ya hapo ikatokea kipindi karibu cha miaka 10 ambapo idara mbalimbali zilianza kurekebisha sheria zao ili ziendane na Bill of Rights. Na pale ambapo hawakufanya hivyo, wananchi binafsi waliweza kufanya hivyo kupitia mahakama. Mtakumbuka kesi kama ya Daudi Pete ambayo ilifanya marekebisho kwenye sheria ya dhamana. Mtakumbuka sheria ile ya Government Proceedings Act ambayo ilikuwa inakataza mwananchi kuishtaki serikali mpaka apate kibali cha waziri wa sheria. Mwaka 92 kuna mtu mmoja ni mwalimu anaitwa Peter Ngomango, alikwenda mahakamani wakaifuta ile sheria. Ilipofika mwaka 94 bunge hili likaona sasa tuache, tuwarahisishie zaidi wananchi kazi, kwamba wanapotaka kurekebisha sheria sio lazima waende mahakamani. I mean, sio lazima waende wakaishambulia ile sheria mahakamani kwamba inakiuka katiba. Ikatungwa ile sheria ya Basic Rights and Duties Enforcement Act ambayo kwa mujibu wa sheria ile ya mwaka 84, nafikiri sheria namba 33, mtu yeyote ambaye Haki yake imenyimwa au anaona kwamba haki yake itanyimwa, ana mamlaka ya kwenda, ana haki ya kwenda mahakamani na akaipinga ile sheria na ile sheria ikafutwa. Na nafikiri huu ukomo sasa ukakomoe maeneo mengine, usikomoe swala la training ambalo kwa kweli ni muhimu sana. Unaweza ukawa na sheria nzuri, unaweza ukawa na katiba nzuri, lakini kama watu hawaifahamu na hawafahamu jinsi ya kuitumia kufikia haki zao, unakuwa unafanya kazi bure, unakuwa na makaratasi ya bure. Hata sisi waheshimiwa wabunge ni vizuri tukajenga uwezo au tukajengewa uwezo kwenye maeneo ya kimkakati, ili tunapokwenda kwenye mikutano ya hadhara tuweze kuwaelimisha watu wetu ili waweze kujua jinsi ya kufikia haki zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, yako mambo madogo madogo ambayo yanawakerakera wananchi ambayo kama tu mafunzo yangekuwa yanafanyika kwa wananchi wenyewe na kwa wale watendaji tusingekuwa na tatizo. Kwa mfano, mtu anakwenda anataka dhamana, ana kitambulisho cha taifa cha NIDA ambacho kimepatikana kwa mifumo ya hali ya juu, lakini anaambiwa akalete barua ya mtendaji. Sasa anakwenda kufuata barua ya mtendaji, anakuta mtendaji sikio kafiwa, kaenda mazikoni, anarudi anakuta OCS ameshaondoka, mtu analala ndani bila sababu, wakati kitambulisho cha taifa kingetosheleza kufanya hiyo kazi. Na wengine wanaofanya hivyo ni kuelewa tu, hawaelewi. Swala la dhamana tena, unasema unaambiwa kalete barua ya mtu ambaye ameajiriwa serikalini. Sasa uko pale umekamatwa, uende ukatafute mfanyakazi wa serikali, by the time unarudi muda umeisha, mtu anakosa dhamana. Kwenye jimbo langu pale kuna jambo moja lilitokea hapo la kuchekesha tu, habari la kusikitisha kwa kweli. Kwenye kata ambazo zilishambuliwa na tembo, zina matatizo ya tembo, kata za Kwakoa, Kigonigoni na Toloha, walikwenda watu kulipa kifuta jasho. Sasa anakuja mtu na kitambulisho kimeandikwa kwa mfano Zaituni Athumani Mbaruku. Sasa lile jina lilivyochapwa huko wizarani kuletwa kwake limeandikwa Zaituni Athumani Mbaraka. Anaambiwa sasa nenda kaape mahakamani kubadilisha hii Mbaruku na Mbaraka ili upate hela yako. Wanakwenda kuapa mahakamani, anarudi tayari watu wameshafanya nini? Wameshaondoka na mpaka leo hawajarudi. Sasa haya mambo mengine ni uelewa tu wa hawa watu ambao kwa kweli kama wangepewa mafunzo wakajengewa uwezo, nadhani kwamba tusingeifika hapa. Haya matatizo madogo madogo tungeyaondoa. Tunaweza tukawekeza kwenye haya makubwa tukashaini tukapata na tuzo kubwa, lakini haya madogo ni muhimu.
Asante.
Naunga mkono hoja Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
Nilimwita Mheshimiwa Daktari Pius Stephen Chaya, Mheshimiwa Salma Kikwete na Mheshimiwa Livingstone Joseph Lusinde ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nichukue nafasi hii nikushukuru sana kwa kunipa nafasi kuchangia kwenye wizara nyeti, lakini kipekee nimshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi ambayo aendelea kuifanya hususan katika kupromoti utalii wa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana waziri wetu Mheshimiwa Jenista pamoja na ndugu yangu Deo Ndejembi kwa wizara ambayo wamepewa. Sisi hatuna mashaka kabisa na hawa wawili. Mheshimiwa Jenista tunamfahamu, tunafahamu utendaji wako, tunaamini kabisa upele umepata mkunaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na hoja kubwa mbili. Hoja ya kwanza, nataka nitoe uhalisia wa upungufu wa watumishi na nitasaiti mfano wa Manyoni DC. Lakini hoja ya pili, nataka vile vile nitoe ushauri kwa serikali juu ya maboresho ya ile programu yetu ya Public Service Reform Program, programu ya maboresho ya utumishi wa umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, wote na wenzangu wabunge wamesema kwamba tuna upungufu mkubwa sana wa watumishi wa umma kwenye kada mbalimbali. Nitatolea mfano kwenye halmashauri yangu ya Manyoni. Kwa upande wa Manyoni, upande wa walimu wa shule za msingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna upungufu wa zaidi ya 60% hadi sasa. Na ukizingatia tuna shule 20 mpya za Uviko ambazo zimejengwa. Nadhani hili waziri wa TAMISEMI atakuwa amelichukua kwamba kuna shule mpya ambazo Mama Samia ametujengea mpya ambazo tunategemea mwakani zianze kufanya kazi. Kwa hiyo kwa sisi Manyoni, upande wa shule za msingi tuna zaidi ya upungufu wa 60% wa walimu wa shule za msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa sekondari tuna upungufu wa zaidi ya 33% wa walimu wa shule za sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kusikitisha, ajira zilizotoka mwaka juzi au mwaka jana Tulipata walimu 11 tu ndani ya halmashauri ya wilaya Manyoni. Nadhani utaona sasa tuna upungufu wa zaidi ya walimu 600, lakini reti ya kuajiri ni walimu 11. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna very serious problem upande wa watendaji wa vijiji. Kati ya vijiji 58 nilivyo navyo ni vijiji 39 tu ambayo ni sawa na asilimia 67 vina watendaji wa vijiji. Tuna vijiji 19 ambavyo vimekaa zaidi ya miezi 6 ambayo ni sawa na asilimia 33 havina watendaji wa vijiji. Maana yake ni nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Mama Samia amepeleka fedha nyingi sana za miradi vijijini. Tunategemea hawa watendaji wa vijiji ndio wasimamie hii miradi. Hatuna watendaji wa vijiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa afya tuna upungufu wa zaidi ya asilimia 60 ya watumishi wa afya, human resource for health. Hili ni tatizo kubwa na waliopo ni kama asilimia 38. Mheshimiwa Mwenyekiti, nini ushauri wangu upande wa utumishi? Wa kwanza, nadhani tunahitaji kuhuisha mfumo wa ajira za watendaji wa vijiji. Huko nyuma watendaji wa vijiji wengi walikuwa wanatoka kwenye maeneo husika. Sasa hivi tunamchukua mtendaji wa kijiji Kigoma anakwenda kufanya kazi Bagamoyo. Ndio ndugu yangu Tabasamu ameeleza pale. Ningeshauri Mheshimiwa Waziri uangalie upya kama inawezekana watendaji wa vijiji watoke kwenye maeneo ya karibu na ile halmashauri husika. Ile itapunguza hulka ya watendaji wa vijiji kuhama, lakini tuta improve retention. Lakini la pili ni kuhusu utoaji wa vibali mbadala, replacement. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati waziri anakuja ku wind up, nitapenda kujua standard operating procedure, ukomo. Hivi kwa mfano, samani labda mtumishi amefariki, replacement yake inatakiwa ichukue muda gani? Policy minimum. Ni vizuri, policy maximum. Ni vizuri tukalijua hilo. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuhusu ile programu yetu ya kuboresha utumishi wa umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na programu nzuri sana, ilianza 2002, awamu ya kwanza ikaenda 2007, awamu ya pili kutoka 2007 ikaenda 2012 ikaisha. Kuna maboresho makubwa sana yalifanyika katika utumishi wa umma. Swali langu la msingi, ile programu tangu ife, nini mpango wa serikali kuja na uendelevu wa interventions ambazo zilifanywa na programu ya kwanza na ya pili? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna wadau mbalimbali ambao wamekuwa na interest kubwa sana ya kusaidia serikali, wakiwepo World Bank, USAID, GIZ, EU na wengine. Nini mkakati wa serikali wa kuengage hawa wadau ili tuje na a new program ambayo itasaidia kuendeleza interventions za program 1 na program 2? Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni maeneo nyeti sana. Tumeona ripoti ya CAG, bado kuna changamoto nyingi sana kwenye utumishi wa umma, swala la accountability, lakini kuna swala la ethical issues, swala la utendaji, swala la performance management. Haya mambo yanahitaji kuboreshwa. Lakini kila siku, Mheshimiwa Mwenyekiti, 40 wa kuboresha utumishi wetu na utumishi wa umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema haya nakushukuru na naunga mkono hoja.
Asante Mheshimiwa Salma Kikwete, wakati huo Mheshimiwa Lucinda anajiandaa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii. Wizara hii ambayo ni wizara muhimu sana katika ustawi wa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa napenda nimpongeze Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaifanya ndani ya taifa letu na nje ya mipaka yake. Na leo hii dunia yote inatambua kwamba Rais wa Tanzania yupo na anautangaza utalii wa nchi yetu ya Tanzania. Sambamba na hilo, nipongeze Wizara ya Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora ambayo inaongozwa na dada yetu mpendwa Jenista Mhagama. Kwa kweli anafanya kazi nzuri, na kazi hii anayoifanya si kwamba ameanzia hapa, bali ameanzia kwenye maeneo yote ambayo alikabidhiwa dhamana ya kushughulikia shughuli hizo. Hongera sana Mheshimiwa Mama Jenista Mhagama, endelea kufanya hivyo, taifa linakutegemea. Mheshimiwa, leo nilikuwa nataka nichangie kwenye eneo la watumishi tu. Eneo hili ni eneo muhimu. Kwanza naungana na wenzangu wote, waheshimiwa wote ambao wamechangia eneo hili kwa kuona na kutambua kwamba mtumishi ana haki yake ya msingi, amefanya kazi kwa wakati wake na anapostaafu anatakiwa atambuliwe kwamba alichangia taifa hili katika eneo moja au jingine. Kwa muktadha huo, leo hii kwanza mimi namshukuru Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa nini namshukuru? Kwa sababu yeye aliniteua kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia vile viti 10. Kutokana na hilo, leo hii mimi naweza kusimama hapa na kuzieleza changamoto. Hapa nataka nieleze wastaafu. Wastaafu hawa wako katika eneo maalum, wenza wa viongozi, wake wa marais, wake wa mawaziri wakuu na wake wa makamu wa rais. Ninayaeleza haya kwa sababu na mimi nataka niseme nilikuwa ni mke wa rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuhusiana na swala la kustaafu, mara rais anapochaguliwa ili aweze kushika kijiti na kuongoza taifa, mke wa rais anatakiwa astaafu, asiendelee kufanya kazi hata kama kwamba alikuwa ni mtumishi wa umma. Unatakiwa kuanzia wakati ule ustaafu. Na mimi ni mfano mmojawapo, nilitakiwa niache kazi yangu ya ualimu niendelee na shughuli nyingine. Sasa kwa muktadha huu, kuacha kazi sio jambo baya, lakini tunachotakiwa au kinachotakiwa kifanyike, ajue huyu mke wa rais au mke wa makamu au mke wa waziri mkuu, stahiki zake ziko wapi? Stahiki zake ni nini mara baada ya kustaafu? Lakini hata kama akistaafu, ni lazima huyu mke wa rais basi apate mafao yake yale mapema au haraka kadri inavyowezekana. Sasa itokee mke wa rais huyu hawiwi. Kama huwiwi, ina maana kwamba kuanzia siku ile inabidi ukae nyumbani uendelee na shughuli za nyumbani, wakati wewe ulikuwa aidha mtaalamu kwenye eneo husika, kwa maana ya utaalamu wako wote ule unatoweka na inakuwa basi. Ukiwiwa sana ndio unaweza ukasema hebu nianzishe NGO, lakini hata ukianzisha NGO ile hakuna mtu anaokusapoti, ni wewe mwenyewe binafsi uhangaike kona zote kuhakikisha kwamba unapata rasilimali ili uweze kuendesha ile NGO. Ombi langu au ushauri wangu, tengenezeni utaratibu maalum wa kisheria kwamba huyu mke wa rais mara au mwenza, kwa mfano leo sio mke wa rais, leo ni mwenza. Mama leo ndio rais, baba ndio mwenza wake. Huyu baba ina maana anaachishwa kazi leo, na akiachishwa kazi anafanya nini? Tengenezeni yale mazingira mazuri ili tunapomaliza ule muda tujue tuna kitu gani ambacho tunatakiwa tukifanye. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Rais, Utawala Bora. Ni imani yangu kwamba tutatengeneza utaratibu au sheria inayomhusu mke wa rais au wenza, nini baada ya hapo kiendelee kufanyika. Ni jambo muhimu sana, si kwangu mimi, bali ni kwa vizazi vijavyo kwa vizazi vijavyo na vijavyo na vijavyo kujua stahiki zao. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana Mheshimiwa Mama Jenista Mhagama kwa kazi kubwa na nzuri unayoifanya. Mwenyezi Mungu.